Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametujalia kwa Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Advent ya A. Tunaambia Mungu ni asante, na pia tunaambia Mungu ni asante kwa kuwa ametuongoza kwenye mkesha hapa Subukia. Tumekuwa na mafundisho, tumesali, watu wamekombolewa, mapepo yameenda, magonjwa yameondoka, watu wanatoka hapa Subukia wakiwa huru. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Injili inaendelea, kazi ya Mungu inaendelea. Hakuna wa kukomesha kazi ya Mungu, hakuna cha kubabaisha kazi ya Mungu. Huduma yake Mwenyezi Mungu lazima iendelee. Hata wewe ambaye hukufika, na kuunganisha na miujiza ambayo imetendeka usiku wa leo na hata leo tulipokuwa tunasoma misa takatifu, na kuunganisha na maombi ambayo nilifanya usiku mzima, nawe pia uweze kubarikiwa. Amina, uweze kubarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nawashukuru mmeshiriki katika misa takatifu, muendelee kubarikiwa, na pia tutumie msimu wa Advent kujiweka vizuri tukijiandaa kwenye Christmas. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kusoma misa na kushiriki kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Leo tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 13. Hivyo Yese alituma mtu, naye akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jumapili ya leo mada yetu ni sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani haujakosea, huyu ndio nilikuwa nataka kumpaka mafuta. Kwa hivyo inuka mpaka mafuta, sio wale wa kwanza. Wakati Mwenyezi Mungu alikuwa amemkataa Sauli, alimwambia Samueli, Ukisoma Samueli wa kwanza 16, Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Wewe unajua kuwa mimi nimemkataa kuwa mfalme juu ya Israeli. Sasa jaza upembe wako mafuta uondoke. Nitakutuma kwa Yese wa mji wa Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Tumsifu Yesu Kristo. Samueli alikuwa na mulilia Sauli, pengine anaomba aendelee kuongoza, pengine anaendelea kumwombea kwamba Mungu aendelee kumhurumia na kumjaza neema ya kuendelea kuwa kiongozi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu alikuwa ameshafanya maamuzi kwamba siendelei na Shauli. Tumsifu Yesu Kristo. Siendelei na nani? Na Shauli. Kuna watu fulani Mungu ashawakataa, hata mkiwalazimishia kwenye kazi, mkiwalazimishia kwenye huduma, mkiwalazimishia kwenye ofisi, mnawasumbua tu, hawana kibali. Hawana kibali. Na Mungu akishawakataa, hata muwalazimishie hapo, mnawaumiza, mnawatesa, mnafanya maisha yao ikuwe magumu kwa sababu hawana God's favor. Mungu mkono wake ashatoa, hauko juu yao. Kwa hivyo kulazimishia watu wengine kwa uongozi ama hata uongozi wengine kuendelea kuwaombea, tunapoteza wakati. Kama Mungu ashakataa, amekataa. Kwa hivyo Mungu akamtuma Samueli aende kwa nyumba ya Yese. Kwenye nyumba ya Yese, vijana wa Yese waliletwa. Na kila aliyekuja, tukianza kusoma kuanzia 16 mstari wa 6, walipofika na Samueli alipomuona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiyo huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Binadamu waangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kuna watu tunaweza waangalia kwa macho zetu za kibinadamu, kwa nje tunafikiria wanafaa, lakini kumbuka, mtu ni moyo. Mtu ni moyo. Kumbe kwenye moyo wa huyu mtu Mungu hajapata kile ambacho anakidhamini, kile ambacho kitamfanya afanye huyu mtu akuwe kiongozi. Kama ni uzito wa mwili ako nao, sura ako nayo, macho mazuri, nini na nini, lakini bado kwenye moyo kuna kasoro. Kwa hivyo Mungu hatakubali apakwe mafuta. Ndio maana mnaona hata kuna watu tunafikiria wangekuwa viongozi, lakini hiyo nafasi inapotea hivyo hivyo. Kuwa na kibali chake Mwenyezi Mungu. Mungu anaangalia kwenye moyo. Kwenye moyo. Wanadamu tunaangalia nje, lakini Mungu anaangalia kwenye moyo. Kwa hivyo Samueli alifanya hivyo, wakaita vijana wote. Hawa vijana wote wakapita hapa, lakini bado hawakupata yule ambaye angepakwa mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye kwenye somo letu la leo ndio Samueli aliuliza kama kuna mwingine. Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Hivyo Yese alituma mtu naye akaletwa. Walienda kuleta Daudi, David. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Inuka umpake mafuta. Tunaposema mada yetu ya leo ni sasa huyu ndiye, inuka umpake mafuta. Kwa brackets, mada yetu ni anointing that speaks. Upako wa kipekee. Upako wa kipekee. Tumsifu Yesu Kristo. Upako wa kipekee, anointing that speaks. Tunataka anointing ambayo inatofautisha kati yako na watu wa ulimwengu. Anointing ambayo inakuweka mahali tofauti na watu wa ulimwengu. Anointing that raises you above the bar. Anointing, upako ambao utafanya watu, hata watu wa ulimwengu waseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hata kama watu kwa macho ya ulimwengu wanakuona kama mtu wa kawaida, wanakuona kama mtu wa kawaida wa ulimwengu, lakini kwa sababu wewe Mungu amekuanoint, wewe ni mtu tofauti. Anointing kama hii ni tofauti kwa sababu gani? Ukiwa na anointing ambayo inazungumza, umepakwa mafuta, you are anointed kwa kazi ya Mungu, nini inafanyikana? Kama Daudi akamiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Yaani anointing ambayo inafanya roho ya Mungu akae ndani yako. Anointing ambayo inafanya roho wa Mungu akae ndani yako. Anointing ambayo hautalazimisha, kwa sababu Mungu amekuona kati ya hawa watu, ninaona wewe. Hiyo ndio anointing tunataka siku ya leo. Hiyo ndio anointing ambayo naenda kuzungumzia siku ya leo. Anointing ambayo inakubalia, ambayo inamfungulia, yaani inafanya roho wa Mungu anakaa ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanajidai wako na anointing, lakini hawana roho ya Mungu. Roho ya Mungu akae ndani yako. Sasa unajiuliza anointing gani hii ambayo haina roho wa Mungu? Kwa hivyo Mungu akishasema ndio huyu, mpake mafuta, Mungu anakaa ndani ya huyo mtu. Ndio huyu, mpake mafuta, Mwenyezi Mungu anajitafutia nafasi ndani ya huyu mtu. Anakaa ndani yake na kumfungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Na kumfungulia nini? Njia. Sasa to be anointed ni to be set aside for mission. Unaposikia fulani amepakwa mafuta, ni kuna mission fulani ambaye Mungu anataka ufanye. Anataka huyu mtu akafanye. Ni kwamba Mungu anakukubalia wewe to share in his divine powers ku accomplish Mission yake. Ili Mungu aweze kuaccomplish mission yake kupitia wewe. Yaani una share kwa umungu wake, kwa sababu roho wake yuko ndani yako. Ndio maana watu ambao wako na anointing, anointing that speaks, kwa sababu Mungu alishasema ndio huyu, wanafanya kazi ya Mungu, wanatenda miujiza ya ukweli yake Mwenyezi Mungu, sio ya kutumia nguvu za giza. Hapana, wanasimama na kutamka maneno ya kimungu. Na Mungu mwenyewe ndiye anachagua ni nani nitampaka mafuta. Kwa kina Daudi kulikuwa na vijana wengi wakubwa, wanono, wenye wamesoma sijui nini, lakini Mungu alimchagua nani? Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kasirika kwamba Mungu amechagua mtu fulani, unaweza sikia vibaya kwamba mbona Mungu alichagua mtu fulani, lakini sio makosa yake kuchaguliwa. Amina, sio makosa yake kufanya nini? Kuchaguliwa. Hakutoa hongo, haina hongo. Ni kwamba Mungu anapoamua kuchagua mtu fulani kati yetu, na ndio huyo, hautaingilia, hautazuia. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naongea kwa ajili ya watu ambao huwa wanasikia vibaya kwa sababu Mungu ameinua mtu fulani kati yao, au Mungu anatumia mtu fulani kati yao. Unapata wanafanya vitu za kumgandamiza, wanafanya vitu za kupiga hiyo huduma vita, wanataka wamrudishe chini, wanataka wamfanyie vitu vibaya, vitu vichafu. Ninawatangazieni yale hatari kwamba hamtaweza, kwa sababu aliyempaka mafuta ni Mungu, na hakuwauliza, je, nipaka fulani ama nipake wewe, nipake Mungu aonaye kwenye moyo, kwa sababu Mungu anaangalia kutoka moyo. Unaweza dharau mtu kwa nje, jinsi anavyokaa, jinsi anavyoangalia, lakini Mungu aonaye kwa siri mwenyewe ataachilia neema zake, mwenyewe atamchagua tu na kumpaka mafuta. Atamwangalia na kumpaka mafuta. Sasa nyinyi ambao huwa mnasikia wivu kwa sababu Mungu anatumia watu fulani au Mungu amepewa watu wengine kipaji fulani, yani na kutangazia tu hali hatari, unapoteza muda na mawivu zako, hauwezi badilisha. Mungu alishakataa Sauli, yani ni kwisha, huwezi badilisha. Kwa hivyo siku ya leo tunapoongea sasa, huyu ndiye inuko mpaka mafuta. Hii ni anointing that speaks. Hii ni anointing that brings changes. Anointing that confronts. Anointing ambayo inaleta uponyaji. Anointing ambayo ina command. Hii ni anointing ya kipekee. Amina, anointing ya kipekee. Kwa hivyo nitaomba tunapoendelea na somo, Tukafundishane kuhusu anointing that speaks, kwa sababu tayari Mungu ashasema ndio huyu, mpake mafuta. Kwa hivyo anointing yake ni tofauti. Anointing yake ni tofauti, ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Hao watu baada ya kuwa anointed, Roho wa Mungu yuko ndani yao, anafanya kazi. Yaani sio watu wa kawaida kama mimi na wewe, wameinuliwa kwa kiwango fulani kwa sababu ya anointing. Soma historia ya watakatifu, soma Biblia, utaona hao watu ambao walikuwa anointed, jinsi Mungu alivyowatumia. Hata ukisoma historia na usikie mambo ambayo walikuwa wanafanya, utashangaa. Wakina Padre Pio, my brother, my friend, wow. Uko kwenye kitubio, anakuambia dhambi zako zote. Ndio huyo Mungu anamtumia kwa nguvu za bilocation. Yuko hapa tena yuko kule kwa wakati mmoja. Kule anasoma misa, hapa anafanya deliverance. Anointing that speaks. Hiyo inaitwa super anointing. Amina, super anointing. Kwa hivyo Mungu anapokuita kwa mission, lazima anakuanoint for that mission. Mungu anayekuita kwa mission lazima anakuanoint for that mission. Anakuset apart for that mission. Sasa yeyote atakayejitokeza kupambana na wewe hata kuweza. Hata kuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kuweza. Mungu anatembea na watu kama hawa. Sasa ukianza watu kama hawa vita, inamaanisha umeanza vita na Mwenyezi Mungu. Na ukianza vita na Mwenyezi Mungu, inamaanisha ni wewe utashindwa, kwa sababu Mungu wetu hashindwi. Mungu wetu hashindwi. Tutaangalia watu kadhaa muone vile walikuwa na anointing ambayo ni tofauti. Tuangalie watu kadhaa ambao walikuwa na anointing ambayo ni nini? Ni ya tofauti. Amina. Walikuwa na anointing ambayo ni tofauti, ni ya tofauti. Kwa vile hili somo linamhusu Daudi, David, naomba tuendelee na Daudi. Daudi ameteuliwa na Mwenyezi Mungu na akawa anointed na Roho wa Mungu yuko ndani yake. Shauli ajui. Sasa this is anointing that speaks. Angalia jinsi Shauli alikuwa anasumbuliwa na Goliathi, lakini kwa sababu ya anointing, upako ambao Daudi alikuwa nao, Daudi alienda kumkabili nani? Goliathi.
Daudi alienda kukutana nani? Na Goliath. Kumbuka Goliath alikuwa tishio. Goliath alikuwa amemuogopesha Shauli mpaka hata Shauli alikuwa amesema mtu akijitokeza kumshinda huyu mjamaa atampa vitu vingi. Ukisoma Samueli wa kwanza 17 kuanzia 25 nasema, waliambiana, je, mmemwona yule mtu aliyejitokeza? Ama kweli amejitokeza kuwakejeli Waisraeli? Mfalme Shauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyo utajiri mwingi. Zaidi ya yote atamuoza binti yake. Tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kwa sababu tu ya nani? Goliathi. Na kwa maana na kwa kuwa Daudi alikuwa na super anointing, anointing that speaks. Wow! Alienda kukabiliana na nani? Na Goliathi. Ujue watu ambao wako na anointing hata wakiingia kwenye vita wanaongozwa na Mwenyezi Mungu, na wanaopambana nao wanakuja kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanakuja na nguvu za kimiungu zao. Ndio maana Goliathi yule Mfilisti, kuanzia kusoma 41, yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau. Kuna watu wengi wanatudharau, lakini hawajui tuko anointed. Amen. Amen. Hawajui tuko anointed. Kwani Daudi alikuwa kijana tu. Wanatuona hivyo, ni kijana tu mwenye afya na wakupendeza. Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti wanatulaani kwa miungu zao, lakini katika jina takatifu la Kristo laana zao hazitatushika kwa sababu tuko na super anointing. Mungu alishasema ndio huyu mpake mafuta. Kwa hivyo anointing yangu ni ya uhakika. Upako ambao uko juu yangu ni wa uhakika. Upako ambao uko juu ya wewe ambao unanisikiliza ni wa uhakika. Hatujajiekea, hatujajizingizia. Ni upako wa uhakika kutoka kwa mikono za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu Mfilisti alimlaani Daudi kwa miungu zake. Mara ngapi watu wanatupeleka kwa waganga zao? Mara ngapi watu wanatupeleka kwa wachawi na nguvu za baharini ili tuharibike, na wameshindwa. Nikitumia mamlaka yangu na mafuta ambayo iko juu yangu kama padri, wewe ambaye unanisikiliza, kama kuna mahali mtu alikulaani kwa miungu zao, kwa nguvu za giza, kwa vitu za kishetani, ili ukateseke, ili ukaumie, na zikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Hawatakuweza tena. Amina. Hawatakuweza tena. Hawatakuweza tena. Waende. Hata mtu akiombea na kupeleka kwa mganga, mwambie nenda. Usimwambie oh usiende hata nimaliza. Mwambie go go go, I'm waiting for you. Nenda. Miungu zao hazina mamlaka juu ya anointed people. Remember, kupitia njia ya ubatizo tulikupaka mafuta. You are anointed. You are anointed, na ukaingia kwenye hizo ofisi tatu za kuwa kuhani, mfalme na nabii. Kwa hivyo hakuna mtu wa kuja kuchezea, hakuna mtu wa kuja kufanyia fanyia vitu za mchezo. Hapana. Tuko hapa kwa mlima wa Mama Bikira Maria Subukia Nakuru. Natangaza Mama Bikira Maria anaenda kutupigania. Tumepakwa mafuta, tuko tofauti. Amina, tuko tofauti, tuko tofauti. Na mimi na wewe, anointing that speaks inafanya jinsi Daudi alifanya. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Ukiwa na anointing that speaks, unaenda kwenye mstari wa mapambano, hautoroki. Na kabla sijafika hapo, turudi nyuma kidogo, mstari wa 46 inasema, Daudi alisema, siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Tuanzie mstari wa 45. Lakini Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe wakina Goliathi, Wafilisti, hawa watu wanapotudharau na kututukana, msifikirie mnatukana sisi, mnatukana Mungu aliyetupaka mafuta. Mnatukana Mungu aliyeweka super anointing juu yetu. Mnatukana Mungu aliyeweka anointing juu yetu. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano, akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Tumsifu Yesu Kristo. Goliathi wako, kwa sababu tuko anointed, tunamwangusha. Nini kazi ya anointing? Hii ni kazi ya upako ambao tumepokea. Lazima Goliathi ataenda chini. Goliathi lazima utasalimu amri. Amina, tasalimu amri. Ilifanyika ya kufanyika, watu wakafurahi, watu wakasifia hiyo huduma. Kumbe Shauli hakufurahia. Watu ambao wako anointed huwezi waua mpaka Mungu mwenyewe atasema, huwezi waua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya wivu za Shauli kwamba wamama na watu wamemsifu Daudi, Shauli alitaka kumuua nani? Daudi. Ukisoma Samueli wa kwanza 19 mstari wa 10, Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Daudi akakimbia na kutoroka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya anointing, kuna watu wanatutafuta. Washauli wengi wanatutafuta. Chochote, aina yote ya mkuki ambao wanatumia kukulenga wewe, haitakushika, inaenda kuingia katika ukuta. Amina, inaenda kugonga kwenye ukuta. Mimi na wewe na wale wengine, sisi wote vile tuko anointed, chunga sana. Hata unapofanya huduma, unapofanya kitu mzuri, sio watu wote wanafurahia. Pengine nyuma yako kuna Shauli ameshika mkuki. Kuwa macho, fanya kama Daudi. Daudi alikuwa ameweka mkono wake kwenye kinubi, anamtukuza Mwenyezi Mungu. Yaani dumu katika sala.
Dumu katika sala. Unapodumu katika sala, mengine Mungu anatenda. Hata wakina Shauli wakirusha mikuki zao hazitakushika. Ni mara ngapi watu wamekurushia mikuki? Wengi kwenye huduma. Mimi najua cha inaongea. Huku wanakuambia umefanya vizuri na kuimba kwenye moyo wanaumia. Shwa, wanakurushia mkuki. Wanashangaa jinsi hizo mikuki hazikushiki na hata hauko mbali nao, kwa sababu kama mtu hayuko mbali na wewe, ukirusha mkuki nitakani mshike usimisi. Lakini kwa sababu tuko na anointing, super anointing, aki mimi nashukuru Mungu kwa hii anointing, hawakupati. Mikuki zao zinagonga nini? Ukuta, na unatoroka. Amina. Unafanya nini? Unatoroka. Tumsifu Yesu Kristo. Unatoroka. Soma mengi kuhusu Tumsifu Yesu Kristo. Anointing. Angalia mengi kuhusu Daudi, utaona watu ambao wako na super anointing huwezi wachezea. Tuangalie kwa Musa. Musa nitaunganisha na Aroni. Kwa sababu Waisraeli walikuwa kwenye mateso, walipitia mambo magumu, walimulilia Mwenyezi Mungu, Mungu akawaangalia kutoka juu, akaona hali yao ni mbaya. Mungu alipowaangalia kutoka juu, akaona hali yao ni mbaya, alimuita Musa at the burning bush, Kutoka sura ya 3. Hapo Mungu alikuwa anamuanoint, anampa nguvu, na akamtuma pamoja na Aroni. God empowered them, akawaanoint waende wafanye kazi ya Mungu, waende wakadai Waisraeli kutoka kwa Farao ili Waisraeli waende wakamwabudu Mungu. Ukisoma Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza inasema hivi: baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waacha watu wangu waondoke wakanifanyie sikukuu jangwani. Ukiwa na anointing that speaks, hata kwa wafalme unafika, hautaogopa uanze kusema oh, hii ni serikali nini. Utafika na utafanya kazi ya Mungu, utafanya kile ambacho kimekutuma pale, na yule ambaye amekutuma pale ni Mungu, na kwa sababu ni Mungu amekutuma, lazima atakutuma na kile ambacho kinahitajika, na kile ambacho kinahitajika ni anointing, upako. Upako, by the way, upako ni kama kibali, mpaka unashangaa ni mimi nilikuwa naongea hizi vitu, ni mimi nilifika mahali hapa. Ni kama ni kibali. Sasa ukiwa na super anointing, hey, aki Mungu wangu, nashukuru Mungu kwa hili somo. Ukiwa na super anointing, unafika mahali pa kufika, unanyamazisha wachawi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma ile Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 10 inasema hivi: basi Mose na Aroni wakamwendea Farao na kufanya kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Aroni aliitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka. Lakini fimbo ya Farao, fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na anointing una silence uchawi. Nyinyi mnacheza cheza, mnafanya wachawi wanaringaringa mbele yetu. Silence them, wameza wote, clear them. Ndio maana kwenye maombi ya leo ambayo tumekuwa nayo hapa Subukia, tulianza kwa kukusanya wachawi na kuwamaliza, kwa sababu tuko na super anointing. Amen. Tuko na super anointing. Hatuwezi kubali watu kuja kujilinganisha na sisi ambao tumeanointiwa na Mwenyezi Mungu. God has anointed us. Alafu tunakubali wachawi waje warukeruke mbele yetu, ati wanatunyamazisha, ati watatuloga. Niambia watu kwamba tusijidharau. Inafika mahali watu tunaogopa wachawi mpaka hata yule ambaye amepewa uchawi na nyanya yake jana anajifunzia kwako kuloga watu. Mimi siwezi kubali. Naachilia fire. Siwezi kubali kwa sababu niko na super anointing. Niko na super anointing ambayo inani elevate, ambayo inaniinua juu. Super anointing. Ndio maana wachawi ukiwa na anointing kama hii, wachawi hawezi chezea mbele yako. Angalia ile Kutoka tu sura ya 8 mstari kuanzia 17 hadi 18 hapo mbele hadi 19. Mose na Aroni wakafanya hivyo. Aroni alinyosha fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yakageuka kuwa viroboto na kuwaparamia watu na wanyama. Mavumbi yote nchini kote Misri yakageuka viroboto. Wachawi wa Misri kwa uchawi wao wakajaribu kuyageuza mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukiwa na super anointing, hata wachawi wanatambua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaendelea na somo mpaka kule vile Mose na Aroni walitoa Waisraeli Misri. Ukiwa na super anointing, Mungu anawaambia inua mkono, Mose inua mkono juu, akainua mkono kwenye bahari ya Shamu ikagawanyikana, Waisraeli wakapita. Inua tena, Wamisri wakaangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ni watu ambao wako na super anointing. Aki mimi nafurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Soma kabisa, utaona anointing ambayo ina that speaks. Anointing that speaks. Amen. Anointing that speaks. Yoshua, tumsifu Yesu Kristo. Sikiza vile Mose, baada ya kifo cha Mose, Mungu akamuinua, akamuanoint Yoshua. Kusoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Baada ya kifo cha Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mose, mtumishi wangu Mose amefariki. Sasa vukeni mto Yordani, wewe pamoja na Waisraeli wote hadi kwenye nchi ile ambayo ninawapa.
Kila mahali mtakapokanyaga nimewapeni kama nilivyomwahidi Mose. Naomba turuke tusome mpaka tusome mstari wa 9. Kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Ukiwa na hii anointing, Mungu anakuwa na wewe pamoja, fanya nini uendapo. Tumsifu Yesu Kristo. Anointing that can stop the day. Hai, watu wameanza kushtuka. Yoshua alikuwa na anointing ambayo iliweza kusimamisha siku. Ukisikia jua limesimama, inamaanisha jua halisongi. Mwezi, muda, time imestop. Akinasikia fire ndani mwangu. Hawa ni watu ambao walikuwa na divine connection kubwa, mpaka unaweza amurisha jua hausongi mpaka tupate ushindi. Amin. Amina. Ukisoma Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 7 utasikia hivi: Basi Yoshua pamoja na jeshi lake lote na mashujaa wakaondoka Gilgali. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili. Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla, naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana. Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe. Yaani watu ambao wako na anointing, ukiwachezea unanyeshewa na mvua, unapigwa mvua ya mawe makubwa kutoka mbinguni. Walikuwa njiani mpaka Azeka, hadi waliouawa kwa mawe hayo wakawa wengi kuliko waliouawa kwa silaha za Waisraeli. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, sikiza sala ya Yoshua. Wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni. Yaani jua likatii. Hai! Jua likatii. Wewe mwezi katika bonde la Ayaloni jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima. Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijawahi pata kuonekana tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa namna hiyo, na maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania Waisraeli. Kisha Yoshua akarudi kampini huko Gilgali pamoja na Waisraeli. Yaani haki Mungu pokea sifa na utukufu. Yaani Yoshua anaamurisha jua, simama, usiendelee. Yaani siku, you stop the day. Kama ilikuwa saa 5 inabaki saa 5. Jua limesimama hapo mpaka tulipize kisasi, mpaka tupambane na maadui, mpaka tupate ushindi, ndio jua lisonge mbele. Hatutakubali chochote kifanyike kabla hatujapata ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutakubali kitu chochote kifanyike kabla hatujapata ushindi. Aki mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili somo. Hiyo ni super anointing. Hii ni anointing ya kipekee. Haijaitokea mpaka Mungu anakubalia jua lina stop. Na ni amri ambayo imetoka kwa nani? Kwa Yoshua. Jua halitaendelea.
Mpaka tupate ushindi. Jua halitaendelea mpaka tupate ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka tupate ushindi. Jamani, jamani, tukae tu Mungu atutumie. Yaani unasimamisha jua, unasimamisha mwezi, yaani unasema time haitasonga. Kama ni saa 4 inabaki saa 4, nimesema mpaka tupate nini? Ushindi, ndio kila kitu rudi normal. Yaani katika jina takatifu la Kristo, lazima tupewe haki zetu, lazima tupate ushindi, ndio tukubalie vitu kurudi normal, ndio tukubalie mambo irudi kikawaida. La sivyo hakuna chenye kitaendelea. Lazima tupate ushindi kwanza, ndio mambo mengine ifanye nini? Ifuate. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nimefurahi na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi na ninamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwamba hata kubali mambo iende tu ya kawaida kawaida, yani maisha isonge tu kama kawaida, ni sisi, ila hali tunateseka. Lazima tupate ushindi ndio vitu zirudi normal. Hiyo ndio anointing tunahitaji, anointing that can stop the sun, stop the moon. Yaani Joshua, mimi God, I am claiming this anointing of Joshua in my hands and in the hands of many people who are listening to me. I am claiming this anointing. Jamani, ni anointing kubwa kubwa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Anointing kubwa. Endelea kusoma kuhusu Yoshua, utaona mambo mengi ambayo Mungu alitenda katika maisha yake kwa sababu ya kuwa na anointing that speaks. Kwa sababu ya kuwa na anointing that speaks. Naomba tuangalie sasa Eliya. Eliya naye pia, mimi wanasema Eliya ni nabii wa fire fighter, haogopi. Alikuwa na anointing kama hii. Ndio maana ukisoma hiyo sura ya 17 Wafalme wa Kwanza, utaona kuanzia mstari wa kwanza, utaona jinsi alivyonyamazisha wingu, alivyofunga wingu, kwamba nimefunga wingu, no rain, hakuna mvua. Mvua haiwezi kuwa inanyeshea watu wakina Ahabu ambao wameinua miungu zao, hawataki Mungu. Yaani kumbe jamani, tunaachilia wakina Ahabu wanaendelea kusherekea, wanaendelea kufurahia pesa, wanaendelea kufurahia sijui nini, hawataki mambo ya Mungu. Zima tutamuke Funga wingu. Funga nini? Wingu. Kisha funga wingu. Mewamaliza. No rain. No rain. Baadaye sura ya 18, kwa sababu ako na anointing ya kutoka mbinguni, hakuogopa Ahabu na nabii zake wa Baal. Alikuja tupambane, mimi nimerudi tupambane, na akawamaliza wote. Na Mungu God answered by fire. Answered by fire. Kwa sababu ya anointing yake, Eliya hakukubali makapteni wamuiteite. Unajua tunakubali watu wengine wanatudharau dharau, na ila hali tuko na mamlaka za kuitisha fire. Itisha fire. Waliitisha fire, aliitisha fire, makapteni walimalizwa mpaka watatutii. Lazima watutii, wasipotutii wataangamia tu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima wafanye nini? Watutii. Kwa sababu ya hiyo, hata alipochukuliwa kwenda mbinguni, alichukuliwa na gari la moto kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Pale Elisha alikuwa anamuomba double blessing. Eliya akajibu, ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 10. Eliya akajibu, ombi lako ni gumu. Hata hivyo utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako. Lakini usiponiona basi hutapewa. Walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatokea pamoja na farasi wa moto likawatenganisha, naye Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao wako na anointing mpaka gari la moto linakuja kuchukua linakupeleka mbinguni. It is anointing that speaks. Amina. Anointing. Nampenda Eliya, ni nabii wa fire. Nabii wa nini? Wa fire. Yaani ukiwa na hii anointing, maroho kama za kina Hamani hazitakuweza.
Ulizeni Mordekai. Mungu aliandaa mazingira mpaka Mordekai akarudishiwa kila kitu. Ukiwa na anointing that speaks, hata ukiwa kwenye mikono za maadui, nashangaa wakina Shadraka, Meshach na Abednego, kwa sababu walikuwa na anointing that speaks, hata waliporushwa kwenye moto hawakuchomeka, walionekana wanatembea tu ndani, wametulia, kwa sababu wako na anointing. Mungu ako ndani yao. Mungu ako ndani yao. Danieli kwenye shimo la simba, simba hawamuumi, anointing. Na wanaporusha watu wengine, yani hizo simba unashangaa ni simba gani? Kwani huyu ndio mtu tofauti? Huyu alikuwa na anointing. Huyu alikuwa na nini? Na anointing. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu, Mungu nakuomba sana, wote wanaonisikiliza uwaweke kwenye kiwango tofauti, uwaweke anointing tofauti, anointing that speaks, kwa sababu ulishasema sasa huyu ndiye mpake mafuta. Haya mafuta tuliyopakwa ni tofauti. Hata Elisha alifanya mambo mengi, hata walipokuwa wanaenda kumzika mwili wake, watu wagonjwa wakigonga kwa mwili wake, wakijiguza kwa mwili wake, walikuwa wanapona. Watu ambao wako na upako wakina Paulo, kivuli chao kilikuwa kinaponya watu. Kivuli chao kilikuwa kinaponya watu. Hawa ni watu ambao wako na anointing kubwa. Na hata sisi ni watoto wa Mungu, tumebatizwa, tunasoma neno la Mwenyezi Mungu, tumekuwa kwenye maombi Subukia. We need the same anointing ili wachawi wasituchezee, tuwakomeshe. Yaani mtu akitaja jina lako kwa mahali popote kwa ubaya, inammaliza. Hii anointing inammaliza. God protects the anointing. Na anointing haiko kwa hewa, iko kwa mtu. So it means God will have to protect that particular person who is anointed. Kwa hivyo when you fight an anointed person, you are fighting God. You are fighting with God. Unapopiga vita mtu ambaye amepakwa mafuta, umejitangazia vita na Mwenyezi Mungu. Na ukijitangazia vita na Mwenyezi Mungu, unasema na narudia, ni wewe ndio utapoteza. Mungu hapotezi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo somo la leo liturudisha on the drawing board to claim anointing, anointing that speaks, anointing ambayo inaweza simamisha jua. Gai, Mungu tufikisha hapo. Mpaka natural system inakutii. Hai, jua linakuheshimu kwamba umesema tusitembee, tusimame mpaka ushindi upate. Yaani mimi hilo somo limeniguza sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, Jumapili ya leo, naenda kuombea baraka tu. Nimeombea kwenye mkesha, nimeombea kwenye misa hapa Subukia Nakuru. Najua kwamba mnaenda kubarikiwa na testimony zinaenda kutoka mingi. Na tujifunze kusali, tujifunze kusimama na sadaka na kusaidia huduma yake Mwenyezi Mungu. Jamani, hii huduma inahitaji wewe na mimi na yule mwingine tuisaidie. Sema, Father, hiyo ni sadaka yangu, isaidie kazi ya online ministry. Father, Simu yako imechoka ya kurekodi, tunakutafutia simu ingine ikusaidie. Hii ndio tupate ile anointing, ndio tupate zile graces. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo la leo. Nakushukuru kwa yote ambayo umetenda kwenye huduma ambayo tumekuwa na hapa Subukia. Nakushukuru kwamba umeponya watoto wako, umekomboa watu wako, mapepo na vitu vichafu za kishetani zimeachilia watu wako. Nakushukuru kwa miujiza ambayo unatenda kila wakati. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha special anointing upon your children. Naitisha super anointing kwa watoto wako. Anointing ambayo inaenda kugawanya vitu. Anointing ambayo itafanya wachawi wasarente. Anointing ambayo itavuruga wale ambao wanatupiga vita. Anointing ambayo inatufungulia baraka katika mikono zetu. Anointing ambayo inatamka mambo ya ushindi katika mikononi mwetu. Tunaomba super anointing ile ambayo inasimamisha hata na jua, inasimamisha magonjwa, inasimamisha vitu za kishetani, inasimamisha ratiba mbaya, inasimamisha na kusambaratisha nguvu za Illuminati na kusambaratisha nguvu za kishetani. Anointing that speaks. Anointing ambayo inatuwekea God's favor, ili mahali popote tunaenda tunakubalika, mahali popote tunapita watu wanasema hili ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Anointing ambayo inaleta uponyaji wa mwili na roho. Hiyo ndo tunahitaji kutoka kwa mkono zake Mwenyezi Mungu. Anointing ambayo inafukuza wanaokuja kutupiga vita, inapambana na watesi wetu, inapambana na maadui wetu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu katuponye sasa, katuponye mwili na roho, katufungulie njia zetu, magonjwa ituachilie, mambo mabaya ituachilie, visirani vituachilie. Mungu, tunakutumainia wewe, na vile tunakutumainia wewe, tulinde, tuanoint. Wewe ndio ulituita ukasema ndio huyu mpake mafuta. Wakina Shauli ambao wamesikia wivu kwa sababu tumepakwa mafuta, ambao wanaturusha mikuki, hiyo mikuki yao isitupata hata kidogo, hiyo mikuki yao isitushika hata kidogo. Neema zake Mwenyezi Mungu na mazuri yake Mwenyezi Mungu iandamane na sisi kweli. Mwenyezi Mungu, Mungu usituache tuteseke, usituache wachawi wakuja kutuchezea. Tuongezee fire, tuongezee moto, tuongezee nguvu nyingi. Anointing inayoweza kugawa bahari ndio tunaitisha. Mungu, tujalie uponyaji wa mwili na roho. Tuondolee mambo machafu, tuondolee vitu vibaya, tuondolee ratiba zote za kishetani. Tunaomba tutembee katika njia zake Mwenyezi Mungu. Kule ambako tulikuwa tumekwama, tuondoe, tusifungiwe chini tena. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ukafanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ukatupiganie. Damu takatifu Yesu Kristo, Naomba ukatutetee na kututetea kabisa katika maisha. Na achilie hii anointing. Watu wapokee vipaji, vipaji za Roho Mtakatifu, new anointing. Unakuwa renewed, unakuwa strengthened. Receive the gifts of the Holy Spirit. Pokea kabisa katika jina takatifu la Kristo. Na unapokea anointing kubwa kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, naomba za baraka za Mungu zikafanya kazi katika maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio na Mama Bikira Maria kwa maombezi. Mtakatifu Padre Pio nampenda tu, lazima tu nimtaje. Waendelee kutuombea. Napoenda kuwabariki, naomba anointing ikabaki ndani yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, mbarikiwe, na asanteni sana kwa sala, asanteni sana kwa maombi, asanteni sana kwa kusimama na huduma. Na najua maombi ambayo tumekuwa nayo Subukia hapa ambapo tuka saa hizi ninapotoa hili somo hayataenda kwa bure. Testimony ni nyingi, na hili somo liwabariki kila mmoja wetu. Tubarikiwe na tubarikiwe zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Kweli tujifunze kusimama na huduma, tujifunze kusupport kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.